Watu wa Monduli au Wamasai wanatambulika kwa kusimamia na kubaki na misimamo yao bila kujali gharama ya matokeo ya misimamo yao. Ni heshima kubwa sana kwenye taifa, na dunia nzima inatamani kuwa na watu wenye misimamo. Wakisema ndio wanamaanisha ndio, na wakisema hapana wanamaanisha hapana. Monduli nyinyi ni sehemu yake. Lakini heshima yenu ya pili, ndugu zangu, jamii ya wananchi mnaoishi Monduli na Wamasai kwa ujumla, mmekuwa utambulisho la taifa letu kwa kudumisha utamaduni na mila zetu. Lakini jambo la tatu, jamii yenu imetoa miongoni mwa viongozi bora ambao taifa litabaki kuwakumbuka kwa mchango wao. Na mimi niungane na Watanzania wenzangu na wananchi wa Monduli na jamii yote ya viongozi wangu wa mila za Kimasai, kaka yangu Mongella, nikushukuru tena wewe na kamati zako zote za siasa za wilaya, kwa wilaya zote ambao wameshiriki tangu mapokezi ya jana na mpaka sasa, wengi wao tuko nao wakiongozwa na wenyeviti wetu wa wilaya, wakiongozwa na wakuu wa wilaya pamoja na watendaji wa chama. Lakini kipekee niwashukuru madiwani na wabunge wetu. Hapa ninazo taarifa, tunaye mbunge wetu hapa Monduli, lakini tunaye mbunge wa Karatu. Hawa wote ni sehemu ya watendaji wa serikali kwa upande wa mifumo yetu ya mihimili mitatu, lakini wawakilishi kwa chama kwa mfumo wa walioteuliwa na chama kupeperusha bendera ili tuweze kupata ushindi katika majimbo yetu na wilaya na kata zetu. Nipe changamoto ulizonazo jimboni kwako. Akaniambia changamoto zipo na nitatamani wananchi pia wasikie, lakini hapa Makuyuni tuna changamoto ya migogoro ya ardhi. Hilo kaniambia mbunge wenu. Lakini la pili akasema tumesaini mkataba wa mabilioni kuhakikisha tunatokomeza kabisa tatizo la maji. Nikasema sasa hilo la maji waziri atakuwepo, yeye atalitolea ufafanuzi. Lakini ninao jambo la kipekee ambalo ningetamani Watanzania wajue. Ndani ya siasa ya vyama au ya chama, watu hukinzana kimitazamo, lakini hubaki na msimamo uliofungwa kwenye kanuni na katiba ya chama chao. Mimi sikumunga mkono mzee wetu na waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa, sikumuunga mkono. Mimi niliunga mkono wengine, nilimkataa na nikawa na msimamo wa kumkataa. Baada ya uchaguzi nilipata nafasi ya kukutana naye Ikulu. Akaniita akasema, mwanangu njoo. Nikaenda. Tulikuwa tumealikwa na Rais Magufuli kwa ajili ya tukio moja muhimu. Akaniambia, mwanangu, mimi nakupenda sana, ningepata vijana wengi wa aina yako ningekuwa ni mtu mwenye bahati, lakini nilibahatika katika vijana niliowapata Ambao nawakumbuka kwa misimamo yao ni Hussein Bashe. Ningempata Bashe na wewe Makonda mkao wawili, mimi nisingekuwa leo nilivyo hivi. Kilichoniumiza mimi, chama chetu kimejaa wanafiki, watu ambao walionekana wako na mimi, lakini kumbe ni wachunguzi na wapelelezi. Jioni wanapeleka taarifa zangu kwa watu wengine. Hilo ndilo jambo lililoniumiza. Lakini akaenda mbali zaidi, hata wale ambao niliwapenda na kuwapa nafasi na tukakubaliana, hao ndio walikuja kwenu wakawapa taarifa za uongo, mkanichukia. Nimebeba dhambi za watu wengi ambazo sistahili. Mwanangu, amini, makosa mengi niliyopewa mimi sio ya kwangu, na wengi walionipa hayo makosa wamekaa hapo na akanionyesha, ninawajua. Akaniambia hata wewe wakati unanikataa ulikuwa na haki ya kunikataa kwa sababu waliokuambia walikuwa kwenye nafasi ya kuaminika. Hao hapo wamekaa, na hata tukisalimiana nao ni kama vile tunapendana, lakini kiukweli ni watu wabaya sana. Na kuanza kutafakari upya kwamba kumbe huku ndani usimwone mtu anakupa taarifa za mtu kafikiri ni mkweli. Wengine wanategeana ajali, na hao viongozi wapo, Fred anawajua huyo. Na hata mzee wetu wakati anaumwa, mimi nilikuwa naongea na Fred sana yule pale, kwa sababu ni kaka yangu namjua. Namuuliza baba anaendeleaje? Lakini wale waliomfanyia mambo mabaya ndugu yangu Edward Ngoyai Lowassa na kumbebesha mambo mengi, alivyoumwa hata kwenda kumsalimia wanaona aibu, na wengine wanamwombea mabaya. Leo mzee wetu Edward Lowassa anaendelea vizuri, Mungu anazidi kumuimarisha kwa afya, na sijui ndani ya mioyo yao wanajisikiaje. Sasa hivi mimi nawatazama kwa jicho la pili. Nasubiri sasa wamchonganishe Rais Samia na wananchi, nitawataja kwa historia yao.